Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China ya Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Mauzo ya nje ya roboti za viwandani za China yaongezeka kwa kasi mwaka huu. Huawei yazindua uvumbuzi mpya uitwao Tau Scaling Law kubadili mustakabali wa teknolojia ya chipu duniani, na watoto watano waliozaliwa pamoja waruhusiwa kurejea nyumbani. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Kampuni kubwa ya teknolojia nchini China, Huawei, Jumatatu ilitangaza uvumbuzi mpya uitwao Tau Scaling Law, hatua inayotajwa kuwa mafanikio makubwa yanayoweza kubadilisha mfumo wa maendeleo ya chipu za kompyuta uliotumika kwa miongo kadhaa duniani. Jacob Mogoa anaripoti.
Tangazo hilo lililotolewa na He Tingbo, mjumbe wa bodi ya Huawei na rais wa kitengo cha biashara ya semiconductor cha kampuni hiyo, wakati wa mkutano wa kimataifa wa mwaka huu wa taasisi ya uhandisi wa umeme na elektroniki kuhusu mifumo ya saketi na teknolojia uliofanyika mjini Shanghai. Kwa miaka mingi maendeleo ya chipu yamekuwa yakitegemea Moore's Law, mfumo unaoboresha uwezo wa chipu kwa kupunguza ukubwa wa transista. Hata hivyo, teknolojia hiyo sasa inakabiliwa na changamoto kubwa. Kupitia Tau Scaling Law, Huawei inapendekeza mbinu mpya inayojikita katika time scaling badala ya kupunguza ukubwa wa vifaa. Mfumo huo unalenga kufanya mawimbi ya taarifa kusafiri kwa kasi zaidi, kwa umbali mfupi na kwa muda mdogo wa kusubiri ndani ya mfumo wa kompyuta.
Tuliona kuwa teknolojia ya time scaling inaweza kutoa faida kubwa katika vifaa, saketi, chipu na mifumo. Chipu ya simu ya Kirin 2026 itaingia sokoni baadaye mwaka huu. Hii inaashiria utekelezaji wetu wa kwanza wenye mafanikio wa logic folding.
Baada ya tangazo hilo, hisa za kampuni za utengenezaji wa chipu katika soko la hisa la China zilipanda kwa kasi siku ya Jumatatu.
China imeshuhudia ongezeko kubwa la mauzo ya nje ya roboti za viwandani mwaka huu, huku kiwango cha mauzo ya mwezi Aprili kikizidi roboti 25,000. Hii ni kulingana na takwimu kutoka utawala mkuu wa forodha wa China. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Tom Wanjala.
Takwimu rasmi zinaonyesha kwamba mauzo ya nje ya roboti za kisasa zinazotembea zinazozalishwa nchini humo yanaongezeka kwa kasi. Kwa upande wa masoko ya nje, sekta zilizokomaa za biashara mtandaoni, rejareja na usafirishaji wa bidhaa za kampuni nyingine barani Ulaya, Marekani na eneo la Asia Pasifiki zina uhitaji mkubwa wa matumizi ya teknolojia ya kiotomatiki kwenye maghala, huku wateja wakionyesha utayari wa kugharamia teknolojia hiyo. Wakati huo huo, masoko yanayoibukia kama yale ya Asia ya Kusini Mashariki na Mashariki ya Kati nayo yanatoa fursa kubwa za biashara kutokana na mahitaji ya miundombinu ya kiotomatiki.
In the first 4 months of this year, Shenzhen's robotics industry accelerated its expansion into overseas markets, with products sold to more than 100 countries and regions worldwide. Exports reached 430 million yuan, about 63.38 million US dollars, a year-on-year increase of 21.1%.
Mbali na ukuaji wa haraka wa soko la roboti za viwandani zinazotembea, roboti zinazofanana na binadamu pia zinaanza kuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Hali hii inachochea mahitaji makubwa ya wataalamu wenye ujuzi maalum, hasa wale wenye utaalamu wa taaluma mbalimbali.
In our team, we have people who studied computer science and mathematics, and even some who previously studied biology and were able to apply their knowledge to robotics.
Hivi karibuni Wizara ya Elimu ya China ilitoa orodha ya kozi za shahada ya kwanza kwa vyuo na vyuo vikuu, huku ikiviunga mkono vyuo vikuu tisa kuanzisha programu mpya za akili jumuishi ili kuimarisha muunganiko wa kina kati ya AI ya kizazi kijacho na vilevile uchumi halisi pamoja na kusaidia maendeleo bora ya kiuchumi na kijamii.
Meli ya mafunzo ya jeshi la wanamaji la Indonesia KRI Bima Suci Imewasili mjini Shanghai nchini China kwa ziara ya kirafiki ya siku 4 inayolenga kuimarisha ushirikiano kati ya majeshi ya wanamaji ya mataifa hayo mawili. Simi Wanjala anakamilisha taarifa hiyo.
Meli hii iliwasili Shanghai Jumatatu mchana na kutia nanga katika bandari ya kijeshi ikiwa imesindikizwa na manowari nyepesi ya jeshi la wanamaji la China Tai An 616. Kwa mujibu wa jeshi la China, wakati wa ziara hiyo mabaharia wa China na Indonesia watatembeleana ndani ya meli zao, kufanya hafla za mapokezi pamoja na kushiriki shughuli za kitamaduni pamoja na michezo. Bendi ya kijeshi iliyopo ndani ya meli ya KRI Bima Suci pia inatarajiwa kutumbuiza katika eneo maarufu la Bund mjini Shanghai. Hii ni mara ya tatu kwa meli hii kutembelea Shanghai. KRI Bima Suci ndiyo meli kubwa zaidi ya mafunzo ya meli za matanga, yani sails, katika jeshi la wanamaji la Indonesia. Ina urefu wa mita 111, upana wa mita 13 na uzito wa tani 2346. Meli hii ina jumla ya matanga almaarufu sails 26 na mnara mkuu wenye urefu wa mita 53, huku kasi yake ya usafiri baharini ikifikia mafundo 15.
Tamasha la kusherehekea utamaduni wa uwindaji kwa kutumia mwewe na urithi wa kienyeji limevutia wasafiri kutoka sehemu mbalimbali mwishoni mwa wiki hii katika kaunti ya Akchi, kaskazini magharibi mwa mkoa unaojiendesha wa Xinjiang Uyghur nchini China, kupitia maandamano ya kitamaduni na maonyesho ya jadi. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Kaunti ya Akji inajulikana sana kama makazi ya utamaduni wa uwindaji kwa kutumia mwewe, pamoja na kuwa eneo muhimu la kuhifadhi na kurithisha mbinu za uwindaji huo za jamii ya Kikirgiz. Tamasha hilo lililofanyika kuanzia Jumamosi hadi Jumatatu lilizindua rasmi msimu wa nne wa utamaduni wa utalii wa mwewe. Sherehe ya ufunguzi ilijumuisha maandamano ya vikundi 13 vya mada mbalimbali, kila kimoja kikionyesha sehemu tofauti ya utamaduni wa eneo hilo. Baadhi ya washiriki walitembea wakiwa wamevalia mavazi ya jadi yaliyoonyesha urembo wa kudarizi wa kienyeji, huku wengine wakitumia wanyama kuonyesha mashindano ya jadi ya farasi na ngamia yanayofanyika katika msimu huo. Pia kulikuwa na uigizaji wa pamoja wa tamthilia maarufu ya kishujaa ya eneo hilo ijulikanayo kama Manas, pamoja na muziki wa moja kwa moja na simulizi zilizoandamana na ala za jadi, hasa komuz, kinanda cha mbao chenye nyuzi tatu. Maonyesho hayo pamoja na ukarimu wa wenyeji yaliwaacha wageni kutoka maeneo mbalimbali wakiwa wamevutiwa sana. Katika kipindi chote cha siku tatu za sherehe hizo, washiriki pia walifurahia maonyesho ya urithi wa utamaduni usiogusika, uzoefu wa moja kwa moja wa mila za jadi pamoja na mashindano ya michezo mbalimbali. Watoto watano waliokuwa hospitalini kwa zaidi ya miezi 3 wakipatiwa uangalizi maalum baada ya kuzaliwa kabla ya wakati nchini China, hatimaye wameruhusiwa kurejea nyumbani wakiwa katika hali nzuri ya afya. Tukio hilo nadra limevutia hisia za wengi baada ya watoto hao kuzaliwa salama licha ya changamoto kubwa za kiafya walizokabiliana nazo tangu kuzaliwa kwao. Ronald Mutie anaripoti.
Watoto watano waliozaliwa pamoja katika tukio nadra sana duniani wameruhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitali ya Chongan ya chuo kikuu cha Wuhan katikati mwa China baada ya kutumia miezi 3 katika kitengo cha uangalizi maalum wa watoto wachanga wakiwa katika hali nzuri ya afya. Watoto hao, mvulana mmoja na wasichana wanne, walizaliwa kabla ya wakati mwezi Februari kwa wanandoa kutoka mkoa unaojiendesha wa Xinjiang kaskazini magharibi mwa China. Mama ya watoto Diliaomer Maimaitijiang alikuwa amegundulika ana ugonjwa wa ovari, hali ambayo inamfanya hali inayofanya ujauzito kuwa mgumu na kuongezea hatari ya kupoteza mimba. Baada ya kupata matibabu huko Xinjiang, alipata ujauzito kwa njia ya kawaida mwezi Agosti mwaka jana. Hata hivyo, uchunguzi wa kawaida wa ujauzito ulionyesha kuwa alikuwa amebeba watoto wengi tumboni, hali iliyotambuliwa kuwa hatari kubwa kwa mama na watoto wenyewe. Ili kupata huduma bora zaidi, mama huyo aliwasiliana mtandaoni na Li Jianfu, daktari mkuu wa magonjwa ya wanawake na uzazi katika hospitali ya Jonan ya chuo kikuu cha Wuhan. Kwa msaada wa daktari huyo, watoto wote watano walizaliwa salama mwezi Februari, huku ujauzito ukianzia gramu 870 hadi 1030 pekee.
We must ensure that all five babies are in good shape, and ideally that these five are well without any long-term disease. Only then can we consider our work successful.
Baada ya kuzaliwa, watoto hao walipelekwa katika kitengo cha uangalizi maalum wa watoto wachanga kwa ajili ya kuwasaidia kupumua, Kuzuia maambukizi na kuimarisha lishe.
They were extremely premature babies, so their organs were underdeveloped and their immune system was also immature. Therefore, they encountered many challenges after birth. For example, the first was respiratory problems and then circulatory problems. They had to overcome numerous challenges.
Baada ya siku 89, uangalizi wa saa 24, watoto wote watano walifika wastani wa kilo 2.5 na kuthibitishwa kuwa wenye afya nzuri na kurudi nyumbani. Kwa mujibu wa takwimu za matibabu, uwezekano wa kupata watoto watano kwa ujauzito wa kawaida duniani ni mmoja kati ya milioni 60, jambo lililofanya tukio hilo kuwa muujiza mkubwa wa kimaisha.
Tamasha la mwaka 2026 lililoandaliwa na China Media Group usiku wa mkesha wa mwaka mpya wa jadi wa China limevutia watazamaji wengi baada ya roboti zenye umbo la binadamu kuonyesha ustadi wa kung fu jukwani pamoja na vijana wanaojifunza sanaa hiyo ya mapigano. Zakia Peng anatufahamisha zaidi kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Tamasha la mwaka 2026 lililoandaliwa na CMG usiku wa mkesha wa mwaka mpya wa jadi wa China lilifuatiliwa sana kutokana na onyesho la Kung Fu lililofanywa na roboti zenye umbo la binadamu pamoja na vijana wanaojifunza Kung Fu. Roboti hizo kutoka kampuni ya kutengeneza roboti ya Unitree zilionyesha vitendo vigumu jukwani.
Unitree ilianzishwa mwaka 2016 na mkurugenzi wake kijana Wang Xingxing ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 26. Kampuni hiyo sasa ni karibu wafanyakazi 500 ikijikita katika maendeleo na uzalishaji wa roboti zenye umbo la mbwa na binadamu. Lakini yote yalianza na timu ndogo yenye ndoto kubwa. Kwa mujibu wa Chen Xiyun, meneja masoko wa kampuni ya Unitree Robotics, katika siku za mwanzo walikuwa ni timu ndogo tu ya watu wachache. Lilikuwa miaka baada ya kushiriki katika tamasha la mwaka mpya wa jadi la mwaka 2021 la mwaka wa ng'ombe, ndipo waliona ongezeko kidhahiri katika idadi na watu wengi zaidi wakaanza kujifunza kuhusu bidhaa za kampuni hiyo. Roboti zenye umbo la mbwa kwa upande mmoja zinatumika kwa mahitaji ya kampuni kama ukaguzi wa usalama, na kwa upande mwingine zinaweza kuwa wenzi wazuri ama wachezaji. Takwimu za karibuni zinaonyesha kuwa roboti za aina nne za Unitree zinachukua karibu asilimia 70 ya jumla ya soko duniani. Lakini kile kilichofanya kampuni hiyo kufikia kilele chake ni maendeleo ya kasi ya roboti zenye umbo la binadamu, hususan ikichukuliwa kuwa ndio wameingia katika soko hilo mwaka mmoja na nusu uliopita. Kwa mujibu wa Chen, hivi sasa hakuna AI ya kweli kwa roboti zenye umbo la binadamu duniani. Walichokigundua ni njia inayoweza kutembea kwa utulivu bila matatizo.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
第九课，今天星期几？
Mambo, Karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako. Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha fuatana na mwalimu kuandika.
生。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
日。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
月。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
金。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
天。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
明。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Tafadhali sikiliza rekodi na uchague jibu sahihi.
日。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。日。
金。
第一个。金。
天。
第二个。天。
星。
第一个。星。
月。
Niambie, Ipi ni sahihi?
第一个月。
Kazi ya kufanya nyumbani ya leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Mimi ni Khamis Darwish, maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.